Ni umbali wa dakika 20 kufika nyumbani kwa Happiness Mushi nikitumia usafiri wa bodaboda.
Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Happiness Mushi ni binti anayeishi mtaa wa Miyuji katika eneo la Kibaoni na amekuwa akitumia nishati mbadala kupikia. Nafika nyumbani kwake hapa, namkuta akiwa katika stoo yake ya nishati mbadala ambayo amekuwa akiitumia kupikia na kuuza pia. Lengo langu la kufika hapa ni kutaka kufahamu ni aina gani ya nishati anayoitumia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nishati ninayotumia ni mkaa mbadala ambao unaitwa mkaa fresh kwa jina maarufu, ambao unatengenezwa Tanga. Lakini huo mkaa unatengenezwa na mabaki ya vitu vigumu, mfano makaratasi. Wanachukua haya makaratasi haya kawaida unayojua kama magazeti au haya kuandikia, wanachukua hayo makaratasi, afu pia wanachukua na ni mchanganyiko wa vitu vingi, pumba zile kama maranda au hizi pumba za mchele. Kwa hiyo wanachanganya wenyewe jinsi wanavyojua, wanachanganya na kemiko zao jinsi wanavyoelewa, wanatengeneza, ndio wanafomu hicho kitu kinachoitwa mkaa fresh.
Happiness Mushi anaishi na mama yake Bi Maria Joseph Mushi. Namuuliza mama yake ni kwa namna gani ananufaika na nishati hiyo mbadala.
Kwa kweli nanufaika na nishati ya mbadala wa mkaa, ni uko vizuri na matumizi yake si ya juu sana. Huu mkaa uko imara na ni bora.
Umekuwa ukimsapoti vipi?
Alivyoniambia mama nataka nifanye hii biashara, nilimsapoti kwa kiasi kile alichokuwa nacho kilikuwa ni kichache, nikamsapoti mwanangu, nikamwongezea hela kidogo ili ajiwezeshe kwa ajili ya hii biashara. Faida naiona kutokana mazingira pia yanakuwa rafiki, sababu mkaa hautumii miti.
Narejea tena kwa Happiness. Hapa anataka kufahamu ni faida gani anazipata tangu alipoanza kutumia nishati mbadala.
Faida nilizoziona kwa tangu nilivyoanza kutumia nishati mbadala, pia huu mkaa ni mkaa ambao hautoi moshi. Kwa hiyo kama mkaa ambao hautoi moshi, haupelekei kupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo unakuta kwanza huu mkaa hautumii wakati miti, hautumii miti. Kwa hiyo kama hautumii miti, ni mkaa ambao unatumia mabaki ya vitu vigumu. Ina maana sasa yale mabaki ya vitu vigumu kama vile hizi pumba, zile pumba ina maana zingekuwa labda takataka au makaratasi yangetumika angekuwa takataka, wenyewe wanayachukua. Ina maana pale ni mzuri kwa sababu yale material yanayochukuliwa pale mazingira yanakuwa safi. Kwa hiyo unasaidia kutengeneza mazingira yanakuwa safi. Lakini pia katika swala kama hivyo ambavyo hautumii miti, inatusaidia tunapunguza ukataji wa miti.
Naelekea kwa afisa mazingira. Hapa nakutana na Bwana Njamasi Chiwanga. Huyu ni afisa mazingira kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Lead Foundation. Ananieleza ni kwa namna gani matumizi ya nishati mbadala yanapunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ya nishati mbadala ina uwezo mkubwa wa kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kama nilivyosema, hizi ni nishati ambazo zinatokana na mazao ya misitu. Kwa hiyo kama tunatumia nishati mbadala, faida ya kwanza ni kupunguza uharibifu wa mazingira na ukataji wa misitu. Na mazingira yanapokuwa mazuri, misitu haiharibiwi, madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanapungua. Lakini la pili ni ile hewa ukaa ambayo inatokana na uchomaji wa hizo kuni. Unapoenda kukata kuni ukaja ukapikia, inatoa moshi ambao unaenda kuathiri ozone layer kwa Kiingereza wanasema, ambayo yenyewe kwa kiasi kikubwa ndio inasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Ozone layer inavyoharibika inaruhusu miale ya jua iweze kupenya bila kizuizi chochote, na inakuja kuathiri dunia, inasababisha ukame na majanga mengine mbalimbali.
Narudi tena kwa Happiness, anatoa ushauri gani kwa jamii?
Ushauri ninaotoa, wajaribu na wenyewe pia waone, maana ni kitu kizuri. Hii ni potential nzuri sana. Ni kitu kizuri, wajifunze, waone vitu tofauti tofauti, ili kutokana na sasa hivi changamoto ya uchumi unapanda, huu mkaa utamsaidia sana kupunguza bajeti na kupunguza gharama. Kwa hiyo nashauri pia watumie, lakini pia kwa yule anayependa kupika haraka haraka kule kwenye mahoteli pia naye akiutumia inakuwa ni vizuri zaidi, anafanya chakula chake kinaiva vizuri. Ila ni mzuri sana kwa maharage na ni mzuri sana kwa kuchemshia maji.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.